Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewasilisha rasmi malalamiko dhidi ya naibu rais William Ruto katika idara ya upelelezi DCI. Kiongozi huyo wa chama cha Wiper ambaye alijiwasilisha mwenyewe katika makao makuu ya idara hiyo alisema alifika kutoa ufafanuzi jinsi alipata ardhi katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Kalonzo alimlaumu naibu rais kwa makosa mbalimbali ikiwemo uchochezi, matumizi mabaya ya mamlaka na kutoa matamshi ya uongo.
My friend, kama wewe umekuwa mjumbe, umekuwa kiongozi, ukawa naibu wa rais, ukawa waziri katika karibu wizara zote, alafu ile record uko naye ni moja peke yake, eti mahali unaishi ilikuwa ni shamba ya serikali, huna record ingine.
Ni matamshi haya yaliyotolewa na naibu rais William Ruto akiwa kaunti ya Bomet siku chache zilizopita yalimkera kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kiasi kwamba akaamua kujisalimisha mwenyewe kwa idara ya upelelezi wa jinai.
No one in the Republic of Kenya who is above the law. We have been here many times, but today we have not come here to make an idle complaint. Secondly, we are not come here to play politics. This is not politics. This is about Kenya.
Kiongozi huyo wa chama cha Wiper akiandamana na kundi la wanasheria likiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo na Mutula Kilonzo Jr. walisema wamewasilisha rasmi malalamiko kuhusu makosa kadhaa walidai yamefanywa na naibu rais.
Incitement to violence, which is contrary first to Article 33 of the Constitution. Article 33 of the Constitution says that you have the freedom of expression, but it also adds that the reputation of every Kenyan must be respected. We have gotten an assurance from the Director of Criminal Investigations, because nobody is above the law, that Mr. William Ruto will be required to come and record a statement to the formal charges which are now being prepared.
Kulingana na mawakili wake, Kalonzo ambaye alihojiwa kwa takriban saa 2 na maafisa wa DCI alitoa ufafanuzi kuhusu madai kwamba alijipatia kinyume cha sheria ekari 200 za ardhi ya shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS huko Yatta katika kaunti ya Machakos.
The Deputy President has committed the offense of criminal libel. You are not allowed to defame any person in this country on the basis of falsehoods, lies, or incitement.